Alright, karibu Tica Media, tupige story mbili tatu ambazo zimekuwa zikitrend, na tunaanza na story ya mtandao mzima wa WhatsApp. Najua kila mtu mwenye anatumia smartphone kwa sasa lazima anaufahamu mtandao wa WhatsApp. Najua unaingia pale una peruse peruse, unapiga, unafungua magroup, unaangalia udaku udaku hivi ambao unazunguka kwenye status. Sasa WhatsApp mwaka 2017 ndio ilianza kuweka uwezo wa kufuta message ambayo umeituma. Nazungumzia disappearing message kwa wale pengine hawataweza kufahamu kwa haraka. Najua wewe si mgeni kwa neno disappearing message kwenye ule mtandao wa WhatsApp. Mwanzo kabisa ilikuwa imeweka limit ya dakika 7 peke yake. Ukituma ujumbe kwa mtu yeyote au kwa group, ilikuwa inakupa uwezo wa kudelete au kufuta ule ujumbe ndani ya dakika 7 pekee. So baada ya kama dakika 7 hivi zikisha, mtumiaji tena hana uwezo wa kufuta ile message ambayo ameituma. Anazungumzia ukituma message ndani ya dakika 7 uko na uwezo wa kufuta ile message, na kule kwa mwenye umemtumia ule ujumbe, mwenye amepokea ule ujumbe hata uona ule ujumbe. Sasa WhatsApp imeongeza muda huo wa hiyo message kukaa kutoka dakika 7 mpaka lisali moja na dakika 8 hivi na sekunde kama 16 hivi. Kama umechukua ukitumia toleo la zamani, nazungumzia version ile ya kitambo, utapata hii ndio ilikuwa limit ambayo ilikuwa imewekwa kwa watumiaji wengi, limit ya dakika 7 peke yake kwa ujumbe. Lakini kwenye mabadiliko mapya ambayo yameweza kufanywa kama siku mbili tatu hivi ambazo zimeweza kupita, sasa mtumiaji yoyote wa mtandao wa WhatsApp au wewe unayetumia WhatsApp kwa sasa umepewa muda wa masaa 60. Yaani umepewa muda wa masaa 60 ya kufuta ule ujumbe ambao umeutuma, lakini pengine umeutuma kimakosa. Najua wengi wamekuwa sana wakiingilia kwenye mitego mitego, wanatumia msupa hivi, kumbe wamekosea maneno fulani hivi. Sasa WhatsApp wamekupa masaa 60 peke yake. Sasa ambao ni muda mwingi sana, ni kama siku mbili na masaa 12. Pengine inaweza kuleta tashwishi au changamoto fulani hivi kwa wale wanaotumia WhatsApp ile mpya, anazungumzia the latest version. Kwa mfano pengine umetumia mtu ambaye anatumia toleo la zamani au version ya kitambo, ujumbe ule utajifuta kwako tu, lakini kwa mpokeaji utabaki. Sio kama unanielewa. Ujue kwa mfano pengine wewe mwenye amepokea ule ujumbe ni mtu wa mwenye anatumia pengine app yake ya WhatsApp ni ile ya kitambo, version ya zamani. Ujue ujumbe utajifuta kwako peke yake, lakini kwake ujumbe ule hautajifuta. Alright, tumaini langu unajua umefahamika na umeweza kujua feature hiyo mpya ambayo imeweza kuwa upgraded na kampuni nzima ya mtandao wa WhatsApp. Ni Kalama KBK, ni Tica Media.